Yaani Mdimu kivipi? Yani sijakuelewa.
Utanielewa tu rafiki yangu, niko getini kwako hapa, njoo nifungulie.
We, upo getini kwangu hapa?
Ndiyo, niko hapa kwako.
Okay, sawa, nakuja hapo, nisubiri brother, naja. Samahani mke wangu, usijali. Usijali, ni salama, tunakuja mke wangu, sawa? Okay, nisubiri. Karibu sana kaka. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Zatiti mke wangu. Huyo ni rafiki yangu, anaitwa Daniel Mdimu. Huyu bwana ni mtu ambaye tulishafanya kazi katika ofisi moja hapo zamani. Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana sana. Lakini tu miaka michache hapo nyuma kuna mitihani kidogo ambayo ilitokea. Kwa hiyo alipata mitihani akawa ameenda jela, amefungwa jela. Hivi sasa yuko huru. Amesharudi. Kaka, huyu ni mke wangu, anaitwa Zatiti.
Karibu sana kaka.
Naona una furaha mwenzangu. Umefikia pazuri, umeoa, maisha yako safi.
Bwana shemeji, mimi nimekuita hapa. Najua ile siku ya msiba mama yangu Kendi alikuja nyumbani kwako, amefanya sana fujo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisamee na pia umsamee Kendi, kwa sababu kipindi anafariki bi mkubwa alikuwa amekunja sana, amemkunjia Kendi na amemkosea lazi. Kwa hiyo hadi anakuja kufanya fujo, si unajua zile sio akili yake kidogo amepagawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba umsamee na pia unisamee na mimi bwana shemeji.
Bwana Kibendo, kwenye hilo wala usiwe na wasiwasi, maana mimi sina kinyongo chochote dhidi ya Kendi na familia yake. Nilishamsamehe siku nyingi sana. Ya. Ila ndugu yangu, mimi kwenye hilo naomba nikushauri kitu. Naomba utambue kuwa hizi ni changamoto tu, zitapita, na inawezekana Mwenyezi Mungu anawapa hizi changamoto ili awapime imani zenu. Kwa hiyo nyinyi kama familia hampaswi kukata tamaa kirahisi. Lazima mtumie hizi changamoto kama chachu mabadiliko na kusafisha nyoyo zenu. Sijui umenielewa hapo Bwana Kibendo?
Ya, mimi nimekuelewa hapo shemeji. Lakini kikubwa zaidi, unajua sasa hivi hapa nipo peke yangu na mimi ndo kichwa cha familia ambaye nilobakia. Ya, sasa ili nikamilike kuwa kichwa cha familia, au sio bana, nahitajika nioe. Na sasa hivi nipo katika prosesi za kuoa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji support zenu kama nyinyi majirani zangu, si unajua zile ndugu, jamaa. Nilikuwa nahitaji sana support zenu. Yeah.
Ila uliona la kuyaharibu ya kwangu, si ndio?
Sasa Daniel Mdimu ndugu yangu, mambo gani unazungumza mbele ya mke wangu? Ha? Mambo mengine hayo tunapaswa mimi na wewe tuzungumze private.
Wewe mahakamani ilikuwa private ile. Wakati unanichoma mahakamani ilikuwa private. Umeelewa? Dhambi zako familia yako inatakiwa izijue. Na naomba nikuahidi kitu. Yote ulionifanyia utalipa.
Brother, kwa maovu gani ambayo mimi nimeyafanya? Mimi nimezungumza ukweli, mimi ni mpenda haki.
Na pale mahakamani mimi nimeenda kusema haki ambayo ipo. Sasa nashangaa unasema kwamba nimekukosea brother. Mimi sijakukosea. Afu unakuja hapa mbele ya mke wangu unazungumza maneno, unajua ana hali gani? Unajua atapokea vipi bro?
Kilichonileta ni kukuahidi utalipa. Mkono huu unajua huwezi kuugusa, ni wa moto kwa sasa.
Mke wangu, please tafadhali kuwa na amani. Usijali, nitakuelekeza kila kitu hapo baadaye na utanielewa. Naomba usiwaze, sawa?
Ah. Hongera sana ndugu yangu. Yaani hakika hata mimi mwenyewe umenishangaza. Ah. Na kama wanavyosema ndoa ni jambo la heri. Na wewe kama mwanaume umefanya maamuzi sahihi sana. Hongera sana kijana. Ila kuhusiana na Kendi, nataka pia nikushauri kitu. Kwa nini msijaribu kumpeleka Kendi hospitalini akapate tiba mbadala? Na wakati huu mpo hospitalini, msisahau mila na desturi zetu. Mkajaribu kuita watani waje wafanye jambo lao hapa. Maana ya mambo ukiachana tu na tiba, pia mambo ya kiimani yanahusika hapa. Na huyu Kendi mwenyewe mhusika mkuu ajaribu kuomba radhi na kujutia makosa yake. Inawezekana marehemu mama yake amemkosea radhi. Kwa hiyo mimi naamini ndugu yangu, hiyo itakuwa suluhisho sahihi kabisa kwenye matatizo ambayo anayapitia Kendi.
Mimi nimekuelewa baba shemeji, sababu kwenye hilo tena hakuna upingamizi hapo, kwa sababu kila kitu kinaonekana. Na Kendi kashakuadishi. Kwa hiyo mimi nitashughulikia ushauri wako na nitautekeleza vile vile. Lakini kikubwa zaidi, mimi nashukuru sana kwa kumsamehe dadangu na kusamehe sisi kama familia. Nashukuru sana.
Usijali sana bwana Kibendo, sisi tupo pamoja.
House girl mindo, house girl. House girl mindo,
Ndugu yangu, kama nilivyojitambulisha kwamba mimi naitwa Mr. Chiko. Nina mambo mengi sana ambayo nahitaji kuzungumza na wewe. Na jambo kuu kabisa ni kuhusiana na kipindi ambacho wewe upo jela. Kwanza kabisa nikupe pole kwa sababu mimi nafahamu scenario yote ambayo imekupelekea wewe mpaka uende jela. Na right kama ile kesi ungeshinda, basi sasa hivi ungekuwa tajiri mkubwa sana brother. Na hata appointment ya mimi na wewe isingekuwa hapa. Ingekuwa huko nchi za wenzetu huko. Sijui unanielewa? Kutokana na hadhi ambayo ungekuwa nayo ya utajiri. Lakini mpuuzi tu mmoja amekatisha ndoto yako ya wewe kuwa tajiri.
Usizunguke sana, naomba uniambie una taarifa gani za Mr. Tasha unazotaka kunipatia.
Oh, nina taarifa nyingi sana ambazo zinamhusu huyo mpuuzi. Lakini kabla ya taarifa za huyo mpuuzi, unajua shemeji yako amekuwa akikupigia simu mara kwa mara, na kwa bahati mbaya haushiki simu. Kuna taarifa mbaya kidogo ambayo anataka kukupa.
Wajua shemeji yangu sikuwa na mawasiliano naye mazuri hata kabla sijaenda jela. Unaelewa? Kwa hata nilipokuwa nikiona simu zake nilikuwa nazipuuza tu. Ni taarifa gani hizo ulizonazo?
Okay, sawa. Okay, sasa iko hivi. Hiyo taarifa hata mimi pia nina uwezo wa kukufikishia. Unajua wakati upo jela, rafiki yako kipenzi Mr. Tasha alimtongoza mkeo. Na ikapelekea kampa hadi mimba.
Yaani hapa ndo naamini ile kauli kwamba akufai kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Ndugu yangu Daniel Mdimu, baada ya kuniona ndugu yako nateseka, sina kazi, naishi katika maisha magumu, lakini ukatokea ukaniambia, ndugu yangu, kwa nini uteseke? Mimi nafasi ya kazi ipo.
Namshukuru Mungu ndugu yangu, umeniunganisha pale kazini. Sasa hivi maisha yangu yameanza kubadilika. Asante sana brother.
Usijali bwana, mambo ya Mungu haya. Unajua kinachonivutia ni kwamba licha ya kwamba umepata ajira pale, lakini umepata kitengo kizuri pia.
Hii ni kwa ajili yako kaka.
Na Mungu pia, lakini Mungu kwanza.
Ya, ni kweli. Lakini sio tu hivyo, mpaka pia nyumbani. Brother, yani wewe umepata mke bora sana. Mwanamke mzuri anayevutia kwa muonekano mbele ya macho ya watu, lakini pia ana tabia njema. Yaani unajua yule mke wako hata ukitembea naye hivi watu wasema yes, hapa mke umepata.
Mimi nadhani tumshukuru Mungu kwanza kwa hili. Naamini na utakuja kupata mke mzuri tu. Unaona? Wajua kwenye ndoa bwana, watu mnavyokutana kila mtu kivyake, anakuambia mtengeneze unayempenda kuwa wako, kuwa vile unavyotaka. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo.
Ya, upo sahihi kaka. Kwa sababu unajua watu wengi waga wanasema wanandoa hawawezi wote wakawa na tabia sawa. Mmoja atakuwa na tabia nzuri, mwingine hatakuwa na tabia nzuri. Lakini kwenu imekuwa ni tofauti. Yaani wewe una tabia njema na mkeo pia ana tabia njema. Hii imenipelekea hata mimi kujikuta nawapenda sana na najiona nimekuwa katika familia bora. Na namwomba Mwenyezi Mungu siku na mimi nikitaka kuwa nipate mwanamke mzuri mwenye muonekano kama wa mkeo. Lakini sio tu hivyo, awe na tabia nzuri ambazo zitanipendeza mimi pamoja na watu wangu wote wanaonizunguka brother.
Basi usijali, Mungu atakujalia tu. Maadamu ila kazi limepatikana, maisha ni hatua. Kazi kwanza, ndoa itafuata, utapata mwanamke mzuri, usijali.
Asante sana kaka.
Basi.
Baada ya kumpa mimba wakawa wanaishi wote pika pakua. Manyanyaso yalikuwa mengi sana kwa mkeo kutoka kwa nani? Mr. Tasha. Ikapelekea mpaka mkeo akashindwa kumvumilia yule jamaa, akaamua kuondoka. Lakini kama unavyofahamu maisha hayana formula. Maisha kama haujajipanga vizuri utapangwa. Ndio iko hivyo duniani kote. Kama maisha, yani kwenye maisha kama haujajipanga vizuri yatakupanga. Kwa hiyo mkeo maisha yakampanga. Stress zilikuwa nyingi, stress za mapenzi, za maisha, akikumbuka na mumewe kipenzi yupo jela. Mpaka dakika hii naongea na wewe, mkeo amefariki.
Jamani, hivi haya mnaoniambia ni kweli au mnanitania?
Dada, yani kinachokwambia kina ukweli 98% au 100%.
Mungu. Yaani hapa nilipo, yani mpaka moyo umefanya pa. Kweli mdogo wangu umejua kuniheshimisha. Kwa zile kashfa za yule madevu alivyokuwa anatukashfu jamani. Umejua kunivalisha jora heshima mimi nitaitwa mama mkubwa. Shemeji. Yaani jamani sijui nifanyeje jamani. Mungu wangu mdogo wangu. Yaani tabata ninyanyuke hapa niruke ruke.
Kusema kweli dada, ashukuriwe Mungu tu kwa sababu hakuna ambaye alitegemea kama mimi leo nitaitwa mama.
Yaani hapo unajua nafikiria nini? Nawaza yule madevu na ile sura yake ataiweka wapi? Kwa zile kashfa shemeji. Yaani kashfa alizokuwa anazitoa. Yaani kweli umejua kunivika jora heshima mdogo wangu.
Basi shemeji usijali. Mimi naelewa jinsi gani ambavyo uko na furaha. Lakini yote kwa yote kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyepanga hili litokee.
Yaani naomba tu huyo mtoto akizaliwa, jina Warda nitafanya kama mdoli nakwambia.
Ah, dada, hapo kwenye jina hapo utanisamehe kidogo. Inatakiwa jina atoe mume wangu.
Shemeji, si unakubali jamani?
Mimi hapo nikutoe shaka shemeji. Sisi tutakaa pamoja mimi na mke wangu, tutaangalia ni jina gani zuri la kumpa mtoto wetu ambalo hata wewe mama yake mkubwa litakupendeza na utalifurahia pia.
Kweli na furaha sana. Zatiti mdogo wangu. Hivi hili swala jema umemfikishia mama?
Hapana, bado sijamwambia.
Kwani hujamwambia? Unajua jambo ni jema sana ile. Upate hata baraka baraka kake, eh?
Sawa, kwa kuwa wewe umesema nani, mimi ni nani? Ngoja nimpigie kwanza tumsikie.
Mungu wangu.
Na sio wewe tu, hata mimi imeniuma sana brother. Kwa sababu ukiangalia huyo Mr. Tasha, hata mimi namchukia sana. Kwa sababu aliyokufanyia wewe hata mimi pia amenifanyia. Mpaka dakika hii amediriki kumchukua mke wangu mimi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tabia ni kama ngozi, kuibadili ni ngumu sana. Alianza kwako, kamchukua mkeo, kampa mimba, hatimaye leo hatupo naye kwenye ardhi hii ya dunia. Safari amehamia kwangu mimi. Anataka mpaka mke wangu afe ndipo yeye awe anafurahi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nikuombe kitu kimoja ndugu yangu, kama hautojali, naomba tuungane tuwe kitu hiki kimoja, tuweze kumwangamiza huyu mpuuzi, kwa sababu hii ni tabia yake. Angalia, kama wewe ni rafiki yake kipenzi, amediliki kukuangamiza. Mimi sijuani naye, sina urafiki naye wowote, kaja pia akaniangamiza. Sasa ili tuiokoe dunia isije ikaathirika na huyu mdudu jinamizi mbaya, lazima tumwangamize.
Nimekuelewa. Nimekuelewa na naahidi nitahakikisha Tasha apate pumziko. Tasha.
Mimi nashukuru sana na kukudhihirishia kwamba jinsi gani nimeumizwa na historia ya maisha yako mpaka kijasho kinanitoka. Si unaona the way ninavyo sweat? Ndio ujue jinsi gani nimeumia. Yaani nimeumia sana. Jela.
Nisikilize, tusizunguke sana. Nikuahidi kitu. Huyu bwana hata kaa apumue. Nashukuru sana kwa hizi taarifa. Atalipa.
Halo mwanangu Zatiti.
Halo mama.
Mnaendeleaje huko mwanangu?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, unaendeleaje huko?
Mimi namshukuru Mungu, sijui nyie huko.
Si wazima kabisa, tunashukuru Mungu. Sasa mama, kuna taarifa nilikuwa nataka nikupe na imani itakufurahisha sana siku ya leo.
Ndiyo mwanangu. Taarifa gani hiyo mwanangu?
Mimi Zatiti, mimi ni mjamzito. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaenda kuitwa bibi.
Zatiti, unachokisema unamaanisha unanitania?
Ndiyo mama, ninamaanisha. Yaani mwambie kabisa baba aandae nguo za mke wake. Sijui ni mke, sijui ni mume mwenzie, kwa hiyo akae tayari.
Mwanangu, nimefurahi sana kupata taarifa hiyo. Mungu akubariki mwanangu.
Amina mama, amina.
Sasa mwanangu, Mimi nilikuwa nakuomba umwambie mwenzio basi mje huku.
Ndiyo mama. Wewe tena. Kwani mama nikilelea huku mimba yangu kuna shida gani jamani?
Unajua mwanangu, ni uzazi wako wa kwanza. Kwa hiyo lazima uje nikufundishe fundishe, nikupikie visupu vya bata mwanangu.
Sawa mama, basi mimi nitaongea na mume wangu Tasha alafu nitakurudishia majibu.
Sawa mwanangu, kweli ya kuwaona, sijaona siku nyingi wanangu.
Haya bwana, utamsalimia baba.
Haya.
Haya mama. Haya maana huyu amalizi leo.
Yaani shemeji, hapa natamani ningekuwa nina nguvu kama za Tyson, nikubebe mgongoni na kitenge, nitembee na wewe mtaa mzima huu. Kila mmoja ajue jinsi ulivyoniheshimisha.
Blaza, hiki unachokisema una uhakika nacho au unanizingua?
Oh. Hey, ndugu yangu, mimi na wewe hatujawahi kuwa na utani hata siku moja. Kwa siwezi kukudanganya. Mpaka sasa hivi naongea na wewe, Sharifa hatunaye, tumeshazika.
Sharifa amefariki? Tasha, umenipotezea kila kitu kwenye maisha yangu. Bado umemsababisha na mke wangu kufariki. Blaza, naomba nikuahidi kitu. Tasha hata kaa apumue. Hata kaa apumue bro. Tasha hatapumzika.
Uadui wangu nilokuwa nao mwanzo umeongezeka mara 1000.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.